Katika boma la Mwalimu Shem Odoyo kutoka kijiji cha Koru, Muhoroni, kaunti ya Kisumu, ya mgambo inalia, na bila shaka ikilia lazima kuna jambo. Kuku huyu ambaye alianguliwa akiwa mwera alianza kubadilika na kuwa na umbo na dalili za jogoo kila kuchao. Cha kushangaza ni kuwa ameangua mara nne mwaka huu na ana vifaranga. Mambo yalianza kubadilika mwezi Aprili na kuacha wenyeji wa kijiji hiki kwa mshangao. Mambo yalianza kubadilika mwezi Aprili na kuacha wenyeji wa kijiji hiki kwa mshangao.
Kwa mwezi wa 4 hivi niliona kuku ilianza kuchange. Hapa ikaanza tu grow na hapa pia ikaanza kugrow. Na ilikuwa na vifaranga by then. Alafu ilipofika mwezi wa 8 ikaanza kuwika. Sasa watu walikuwa wanauliza ati hii ni ya kuku aina gani? Hii ni ulinunua hybrid ama ni nini? Wananiuliza, nikasema hapana, ni kuku tu ya local.
Dalili ya mvua bila shaka ni mawingu. Unapomtazama kwa mbele anaonekana jogoo wa kawaida, lakini upande wa nyuma ana umbo la mwera. Dalili hizi zikawa zikibadilika usiku na mchana.
The very first day nilipigia mama yangu nikamwambia, niko na kuku imewika. Nikamwambia hapana, kuku ya kike ikiwika hiyo sio mzuri, chinja saizi ukule. Nikasema hapana, siwezi nikakula mpaka nione hii kuku itafika wapi.
Na katika ngoja ngoja za wenye kuku, akaanza hata kuwavizia vizia mwera, pengine akitaka kuendeleza kizazi chake.
Ama ichinjwe iwekwe chini, kila mtu akipita anaonja kipande kipande, ndio hata maneno inakuja ile kubwa ipate sasa, iwezi uwa watu yote. Sasa kila mtu ameikula.
Ili kutusaidia katika uteguzi wa kitendawili hiki, tulizungumza na mtaalamu wa upasuaji wa mifugo Daktari Sanda Martin aliyesema kwamba kuku huyu ana homoni nyingi za kiume ambazo zinamfanya awe na hulka na silka.
In this particular case, maybe we'll look at the predominant hormone here is the testosterone. That's why seeing the features of male, the comb and the wattles are dominant.
Kwa sasa wenyeji wako tayari kumpa kuku huyu kwa watafiti ili wafanye uchunguzi zaidi. Tom Wanjala, Citizen Nipashe.